Azimia akimwomba penzi mume wa mtu. Mwandishi wa stori hii ni Dastan Shekidele, mimi naitwa Salma Hamim. Eti nani kasema wanawake hawawezi kutongoza wanaume? Mjini Morogoro, mwanamke mmoja ambaye jina lake halikupatikana amejikuta akizimia wakati akimwomba penzi mume wa mtu. Tukio hilo la aina yake limetokea mwishoni mwa wiki iliyopita mchana kweupe, eneo la Lunna karibu na soko kuu, tena kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Awali macho ya mashuhuda yalimuona mwanamke huyo ambaye alitajwa pia kuwa ni mwanafunzi wa chuo ambaye jina lake tunalihifadhi, akifika barabara ya Makongoro mahali anapouzia viungo vya mboga. Kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwanakwetu akidhaniwa kuwa ni mteja. Walichomwazia watu haikuwa haja mwanamke huyo kwa Mwanakwetu, bali alifika hapo kwa lengo la kumfikishia hisia zake kuwa anampenda kinoma noma. Alipofika alinikuta nikiwa na mke wangu eneo la biashara. Nadhani hamfahamu. Nilipomkaribisha kibiashara akaanza kuniambia kuwa ananipenda tangu siku nyingi na kwamba alikuwa ananihitaji tuwe wapenzi. Mimi nikabaki na mshangaa tu, kwanza kwa yeye kunitamkia maneno hayo mbele ya mke wangu, lakini pia katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke anamtongoza mwanaume, alisema Mwanakwetu. Aliongeza kuwa mshangao wake haukumzuia mwanamke huyo kuendelea kupanga mistari ya kumweka sawa, jambo lililomfanya Mwanakwetu amtamkie wazi kuwa jambo hilo haliwezekani kamwe. Alisema maneno mengi kwamba amekuwa akifika mara kwa mara kwenye biashara yangu kununua nyanya na vitunguu na kwamba kwa muda mrefu amekuwa akinipenda, lakini alikuwa anashindwa kuniambia. Aliendelea Mwanakwetu kwa kusema kuwa mwanamke mwenyewe alionekana kama amelewa hivi. Nikamuuliza, akasema ameamua kunywa pombe aondoe aibu ili aweze kunifikishia hisia zake, alisema hivyo. Aliongeza kuwa wakati akiendelea kumkatalia ombi lake mwanamke huyo, ghafla alidondoka chini na kupoteza fahamu. Tukio hilo lilikusanya watu wengi akiwemo mwandishi wetu ambaye alifika na kuanza kuchukua picha na baadaye kufanya mahojiano na Mwanakwetu. Baadhi ya watu walimchukua mwanamke huyo na kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kupatiwa tiba, huku nyuma akiacha gumzo la aina yake. Wakati hayo yakiendelea, mke wa Mwanakwetu aitwaye Grace alikuwa bado hajaelewa picha ilivyokuwa ikiendelea, lakini baadaye aligeuka mbogo na kutaka kujua mumewe amefahamiana vipi na huyo mwanamke. Ingawa alipewa jibu na mumewe kuwa hamfahamu mwanamke huyo, lakini bado mkewe aliendelea kubwata hadi pale alipokuja kutulizwa na mzee mmoja aitwaye Abdul Mrisho ambaye ni fundi maarufu wa baskeli eneo hilo. Mambo kweli kweli, eti mwanamke anatongoza hivi? Tumesahau kuwa kizuri chajiuza kibaya chajitembeza. Aha, tuache bwana. Mwandishi wa stori hii ni Dastan Shekidele, mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Uongozi wa Global TV unapenda kuomba radhi ndugu, jamaa, marafiki na yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ameathirika na kuumizwa na kosa la kukiuka kwa makusudi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta au maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Hatua hii imesababishwa na Global TV kuchapisha kimakosa picha jongefu za miili ya watu waliofariki kwa ajali ya moto uliosababishwa na gari la mafuta huko Msamvu mkoani Morogoro mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Uongozi wa Global TV unaahidi kuhakikisha kuwa kituo kinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, weledi na taratibu za utangazaji. Tunaahidi kuwa kosa kama hili Halitajirudia tena.